Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Yes, uhabari gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu wa channel hii? Karibu tena na wasaa mwingine tena kukaribisha kwenye wasaa uweze kujua mambo machache yanaweza kujiri. Kama nilivyowahi kusema hapo awali kwamba kama hujasubscribe channel yangu, try kusubscribe so that every update you be keeping on. Au sio bana? Leo nina habari nyingi na habari nzuri sana ambayo inahusu maisha ya wake, naweza kusema au wazazi wenzake na Diamond Platnumz. I'm talking about whom? Naongelea habari ya Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady. Kama tunavyojua kwamba hawa ni watu ambao wamezaa na ndugu yetu kipenzi ambaye anaitwa Nasib au Chief Dangote. So kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kulingana na mapenzi yao, lakini hiki ni kichache ambacho naweza kusema kwamba haya ni maneno ambayo yametoka mkononi mwa Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady wakisema tunaomba Diamond utuache. Unajua imekuwaje? Hii imekuja baada ya ambapo kwamba kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kwamba watu wanasema kama Zari ni boss lady, lakini inakuwaje hadi leo wakati huu wanaishi kwenye nyumba ya Diamond Platnumz huko South Africa. Lakini tu pia imekuwa hivyo, lakini tulipata pia updates zingine kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo inalipangishwa kwa shilingi milioni 1, lakini imefika siku ya siku ameshindwa hata kupeleka hiyo renting money, yani pesa kwa ajili ya pango. Kwa kumekuwa na sintofahamu nyingi sana. Na kama utakumbuka kuna watu mpaka waliweza kusema kwamba pengine Diamond Platnumz hata ile nyimbo alikuwa anaimba kwamba je utanipenda, na kwamba labda pengine usipende madare, ile ni nyumba ya mama. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni fununu fununu ambazo zilikuwa zinahusu penzi hilo, mpaka kuwa na sintofahamu watu kufikiria kwamba hii imekaaje. So after soon kwamba tulivyokuwa tukiangalia siku zote mbili, kama jaribu kuona ka watu famous sana kama Mange Kimambi walikuwa wakimponda Zari the Boss Lady kwamba wewe unasema you are the boss, then you still living in the house of Diamond Platnumz. If you are a boss you can keep away from. Kwa hiyo kulikuwa na mambo hawakuwa na sintofahamu nyingi sana. Lakini baada ya hapo sio tu Hamisa Mobetto na watu wengi waliweza sio tu Mange Kimambi, watu wengi tu waliweza kumuibukia na kusema kwamba Zari anazingua, maana inaonekana Zari anasema kwamba yeye ni boss lakini sio boss. Kama unavyojua watu wamekuwa na fununu nyingi sana kwamba Zari amekuwa akijinadi kwamba pengine hii gari inakuwa ni ya kwake, lakini muda mwingine kumbe anachukua hilo gari kama ambassador, anapigia picha na kudai ni ya kwake lakini sio ya kwake. So soon after hivyo, baada ya tulivyojaribu kuona kwamba mapenzi na kati ya Diamond Platnumz na Zari amekufa, tulikuwa tunajua nani atakuwa mrisi na tulikuwa tunajaribu kufikiria fikiria. Na siku chache zilizopita Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha ambayo ikimuonesha uso tofauti na kipindi cha nyuma hapo awali ambapo aliweza kumposti aliziba uso. So watu tukushindwa kujua huyu ni nani anafanya nini, lakini kwenye uhalisia ni kwamba huyo ndo mwanaume mpya wa Zari, na mpaka imefika kipindi kuna fununu kwamba eti kwamba hata hii nyumba ambayo Zari ameweza kuposti mjengo mpya, akimaanisha kwamba huko ndo kunaenda kuhamia na yeye na wanaye, kisha na kuweka caption kwamba siwezi kung'ang'ania hapo ninapoenda kukaa, maana hata mimi pia naweza nikajimudu. So kumekuwa na sintofahamu kwamba huenda Zari the Boss Lady amekuwa amepangishiwa nyumba na huyo mwanaume, au je ndiye mwenyewe Zari the Boss Lady baada ya kuona michambo mingi kutoka kwa mashabiki na akaamua kuondoka kwamba kweli ajitenge. Kwa kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika wakati huu. So hiyo ni exclusive moja ambayo nilikuwa napenda ulijue. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba Zari the Boss Lady ameamua kuhama kwenye ile nyumba Diamond Platnumz na kuhamia kwenye nyumba mpya ambayo ameweza kupost kwenye huo ukurasa kama unavyoweza kuona kwamba ndo atakwenda kuhamia. Lakini pia ikumbuke kwamba Hamisa Mobetto pia naye ameweza kupanga nyumba nyingine, pamoja na zile fununu za kusema kwamba Hamisa Mobetto alikuwa na duka ameshindwa kuweza kulilipia hilo duka. Nadhani tuliona kabisa baadhi ya page maarufu ikiwemo Shilawadu, Udaku na sehemu zingine zikionyesha kwamba hapa ni sehemu ambapo Hamisa Mobetto alikuwa anafanya kazi, na siku ya siku ikaa kama duka alishindwa kulipa kodi akaamua kuhama. So pia ameweza kuonyesha sehemu gani ameweza kwenda kuhamia na kuonyesha kitu kinachoendelea. Nadhani hata kama ungekuwa wewe unaweza ukashauri kitu gani kulingana na mapenzi. Kwa inaonekana kabisa kwamba je, kweli mtu ukimpenda mtu siku ya siku na ukiona mnakosana unamfukuza? Ilhali ukiangalia kabisa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady ana watoto wake wawili. Hiyo ilikuwa ni fursa pia tu ya kutosha kwamba hata kama mjengo ulikuwa kama vipi wameachana, lakini bora angemwachia huyo mtu aendelee kuishi katika huo mjengo, maana sio kitu kizuri kwenye uhalisia kabisa kwamba mtu anaishi kwenye nyumba yako lakini Kwamba Diamond Platnumz anaishi kwenye nyumba, lakini anaishi pia, haishi peke yake, anaishi na watoto wake ambao pia watoto wanataka wapate fadhila kutoka kwa baba, lakini je, inakuwaje? Kwa hayo ilikuwa ni baadhi ya mambo ambayo mimi naona kufikiria kwamba ningekuwa mimi ni Diamond Platnumz, I could leave the house to that woman so that she is keeping also my hospitality to my daughter and my son, ambacho ni kitu kizuri ambacho kila mtu anapaswa kuiga. Unajua sio mwanaume afu ukawa unajua na shughuli gani unakifanya. Kwa Diamond Platnumz, mimi katika hili hali, japokuwa wewe sijawahi kushuhudia ukisema mengi, japokuwa kwenye Wasafi ulisema mambo ya kwa sababu kupenda kuachana naye na nini, lakini it was better for you kuacha hiyo nyumba, kumwachia nyumba huyo ndugu yako aendelee kuishi kwenye hiyo nyumba, maana ni kweli hapa mlipofika mshakuwa kama wazazi. Kwa hiyo mtaendelea kuwa pamoja, mtaendelea kuwa kufikiriana pamoja na kufikiria vitu vingi sana vya kuvifanya. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa vitu ambavyo nasema kulikuwa na umuhimu sana wa Diamond kufanya hicho kitendo. Sijui labda mwenzangu unasemaje? Unaweza kusubscribe na comment hapo chini kwamba kitu gani kifanyike, na je, ni kweli hiki alichokifanya Diamond Platnumz ni kizuri, na je vile Zari the Boss Lady alichokifanya ni kitu kizuri au ni kibaya? Kwa hali halisi kwa hivyo. Kwa hiyo nijaribu kushauri kitu kimoja, naomba usipitwe, hakikisha una comment hapo chini tuweze kupata habari zinazoendelea. Asante.